Mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda ametoa rai kwa vijana jijini humo kuwa na mwamko katika kushiriki katika michezo, kwani ni njia bora ya kujenga mahusiano, ajira pamoja na afya. Mtanda ameyasema hayo alipokuwa katika mchezo wa kirafiki pamoja na timu ya waandishi wa habari mkoani Arusha, na ni hapo alipodhihirisha kipaji na hata kuwashangaza wengi kwa ufundi wake katika kulisakata soka vilivyo.
Tuko hapa na timu ya wanahabari wanawake kwa wanaume. Tuko katika mazoezi makali ya kujinoa kwa ajili ya jambo letu ambalo hivi karibuni litafanyika hapa Arusha. Lakini katika mazoezi yetu pia tumejipanga kufanya mechi ya kirafiki na madiwani wa jiji la Arusha ambao kwa hiyo natuma salamu kwa meya wa jiji na madiwani wote wa jiji la Arusha wajipange vizuri, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona kipaji na vipaji ambavyo vimeonyeshwa na waandishi wa habari hapa ni vikubwa sana. Sasa madiwani wasipofanya mazoezi itakuwa ni mechi ambayo inachezwa upande mmoja. Kwa hiyo tunatuma salamu kwa madiwani na tunawataka madiwani waanze mazoezi ili wasilete visingizio, kwa sababu wanaweza wakachezea 5 bila. Asante sana.
Uzuri mwenyewe mkuu wa wilaya Mayele.
Kama kawaida.
Umeona wenyewe.
Nao waandishi wa habari pamoja na viongozi wa timu hiyo wamesema kuwa ni jambo la busara kuona viongozi wa serikali wanaposhuka na kushiriki mchezo pamoja na watu wa kada tofauti. Hilo huongeza hamasa na utendaji katika kazi na ushirikiano.
Uandishi wa habari umegawanyika. Kwa hiyo hii timu sio waandishi peke yake, hata maafisa habari wa taasisi mbalimbali tumewaalika na tutaunda timu hii ambayo tunaenda kucheza na wahariri katika kilele cha uhuru wa vyombo vya habari barani Afrika, na inatarajiwa kwamba mgeni rasmi anaweza kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikimpendeza atatuona tukicheza na wahariri, na sisi tunataka haki. Mtu pekee ambaye sio mwandishi wa habari tutakayemsajili ni hii namba 9 ambayo tayari tumeitangaza hapa, lakini tunashukuru pia uwepo wake kwa sababu kwa hakika sisi waandishi wa habari kazi yetu kubwa japo ni kuhabarisha umma, lakini tunatarajia sana ushirikiano kutoka kwa serikali. So tunapokuwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya karibu yetu, ni rahisi sana kushirikiana naye katika kuhabarisha umma kwenye taarifa za kubalansi au taarifa ambazo tunatarajia zitoke kwa serikali kwenda kwa wananchi, inakuwa rahisi. Tunamzoea naye anatuzoea, tunaona ni kawaida kuliko lile gepo ambalo labda lingewekwa. Kwa hiyo michezo inatuunganisha na kutufanya kuwa marafiki zaidi. Kwa hiyo mimi nimshukuru mkuu wa wilaya pia kwa jezi na mpira, na hii ni ishara kwamba vijana wowote ambao watahitaji kujiunga katika michezo, akimwalika kama ambavyo tumemwalika leo kwa mara ya kwanza, anaweza akafanya hili na vijana wengi wa Arusha tukawa tumejiajiri kupitia sekta hii ya michezo.
Shukuru mkuu wa wilaya, tunasema asante sana kwa kutukabidhi jezi na mpira. Umeonyesha kwamba wewe ni kiongozi. Hatujaishia tu kwenye majukumu ya kazi, kwenye kufanya kazi ya kuandika na kupiga picha, lakini pia hata uwanjani nimemuona jinsi ambavyo anajikunjua. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumleta Saidi Mtanda hapa Arusha mjini.
Makofi kidogo.
Kwa sababu jiji la wajanja lazima liwe na DC
Kwa hiyo
Naam, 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 naam.
mjanja.
kwa sababu DC mwenyewe ni mtoto wa mjini na ametuonesha kwamba yumo, sisi tuwakaribishe madiwani, tuko vizuri, tutaweka kalamu chini na sisi tuambie wala tufanye mazoezi sana, wao waje tu.
Naam.
Lakini mimi nataka kusema ni kwamba uwepo wa viongozi si tatizo, ila huyu kiongozi unatumia nini kuweza kuwa naye karibu. Ndio maana tunaunga michezo kama hii ya leo kwamba kiongozi yoyote tutapocheza naye mpira, atapocheza kiongozi, atapocheza netball, atapokimbia, hii ndio sehemu sahihi ya sisi kuwa karibu na sisi. Kwa hiyo michezo ni sehemu sahihi na ni sehemu sahihi ya sisi kama vijana kuweza kukutana na viongozi ambao wanaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nawashauri vijana wenzangu, michezo ndo kila kitu. Fanya mazoezi, haina maana kwamba kwa sababu leo tuko kama sisi waandishi wa habari basi itokee na wewe kwamba mpaka waandishi wa habari ndo wakimbie mpaka ukacheze. No, popote ulipo, nyumbani, kazini.
Timu ya waandishi wa habari mkoani Arusha ipo katika kujifua kwa maandalizi ya kushiriki mchuano dhidi ya timu ya wahariri, mchezo utakaochezwa katika siku ya kilele cha uhuru wa vyombo vya habari duniani inayotazamiwa kuadhimishwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi Mei. Mimi ni Julius Msagati na hii ni Nguruka TV. Tafadhali usahau kusubscribe, like na kucomment.